Doris ni rafiki yako. Isitoshe una marafiki wengi tu wa kike. Kwa nini umemchagua yeye akusimamia harusi yako? Ina maana unajua details zake zote. Unataka kuniambia upajue anapoishi mama yake?
Usi, ningekuwa napafahamu kweli ningekuficha nini? Kwani mimi nitakaa nimetulia kabisa, moyo wangu umetulia, najua kabisa rafiki yangu hatumpati, hatujui yuko wapi, kapata shida gani? Kweli? Kwa hiyo hauniamini, si ndio? Eh?
No, mimi sijasema sikuamini. Wewe ndio umesema. Caren. Okay, fine.
Usi. Usi.
What?
Baby. Mbona mimi sielewi situation? Kwa nini kinaendelea?
Tutawasiliana, Albert.
What's the problem? Hmm? Niambie.
Daniel, una mwanamke. Na huyo mwanamke sio mtu mzuri. I don't know where I went wrong. I don't know. Okay, I don't know. But mtu uliyempata si sahihi. Unanikosea.
Habari yako brother? Salama. Hi Linda. Utanijulisha basi.
Kenzo. Babe.
Unajua nini kuhusu mahusiano? Unajua nini kuhusu mahusiano? Hebu nionyeshe mahusiano yako ambayo yamekaa chini, yametulizana, unapambana na ya kwangu uliosimama. Yapi?
Lakini unakosa.
Kelele! Naitwa dada, siitwi mdogo wako. Kwani nyumba hivi ina kitu gani? Wewe mama ushauri, mwingine mama maombi. Mna matatizo gani na maisha yangu? Nyumba si ina laana, hebu mimi niondoke. Na leo sirudi humu ndani jamani.
We bakoli wewe. Kwa hiyo umeamua kunifuata nyuma nyuma mpaka huko.
Mimi wala sijakufuata wewe, niko na safari zangu nyingine kabisa.
Aya, safari zako nyingine mbona umesimama? Endelea safari zako.
Kileni. Hebu njoo mara moja tuyajenge.
Okay.
Wewe sitaki.
Ah, usijali.
Shemson sitaki.
Hakiharibiki kitu, subiri. Sasa nataka nikwambie kuhusu yule. Yule ni demu wangu. Pia sitopenda nisikie yale maneno ya chokochokolo ya siku ile.
Acha ufala wewe Kileni. Nimeshakwambia naitwa Bako.
Mimi fala tena. Kwa hiyo unaendelea kuniita Kieleni. Okay, sasa narudia tena. Wewe ni bonge tu na mimi ni Shemson. Sawa. Una jipya?